Bana, sisi kama kawaida yetu ni kukuletea matukio mbalimbali yanayotendi sana mtaani. Leo tupo kwa dada yetu yule yule dada Latifa bana. Tumekuja kupiga naye story. Dada,
Choka kukaa ndani, nimeona nitoke leo nje angalau ningaze ngaze macho.
vipi hali ya upweke mpaka sasa dada yetu?
Upweke nao kwa sababu ule mzoea hayupo. Kwa hiyo upweke lazima niwe nao, wala huwezi kuniishia mpaka hapo endapo itakapojulikana kwamba mwanangu nampata vipi.
Lakini tayari ushaanza kuzoea au ndo hivyo tena inabidi tu hauna namna?
Kusema kuzoea matatizo sio kweli. Ila isipokuwa inapokuwa imekukuta inabidi tu iwe hivyo. Lakini kusema nimeyazoea hapana. Ila kwa sababu mpaka sasa hivi sina jinsi wala siwezi, yani sina ufafanuzi wowote ule. Kwa hiyo inabidi tu niyazoee.
Okay, dada Hadija, mara mwisho sisi tunaondoka hapa, tuliondoka vichwa vikiwa vinatuuma sana. Tulishindwa kuelewa nini kinachoendelea na hatukuamini ni shoti. Vipi sasa, mmefikia wapi juu ya sakata la wewe na mwanao tukiachana na mme wako?
Bwana, juu ya sakata la mwanangu ndo kama vile sisi tulivyohangaika, tumehangaika mimi na shoga yangu mama Salama, lakini imeshindikana. Ila isipokuwa kama jana kaja dada mmoja ambaye ni jirani yangu mimi hapa. Sababu mimi na mama mkwe wangu tunakaa ni karibu tu, sio mbali kiivo. Kusema labda ni hatua nyingi labda hapana. Kwa hiyo yule mama alivyokuja kuna maneno alikuja kuniambia.
Yaani ni jirani yako huyo dada mwenyewe unamfahamu?
Namfahamu, ila nimeshangazwa sana na kile kitendo mimi alichokuja kunifikishia. Ile habari ambayo mimi amekuja kuniletea ilinishangaza kutokana na nini? Yule mimi ni jirani yangu, lakini sijawahi kufikiria kwamba ana uwezekano akawa na ukaribu na mama mkwe wangu kiasi hicho, kiasi cha kumpa ujumbe wa kuniletea mimi. Yaani kwa kweli hapo sijaelewa hapo katikati. Yaani ndio ninapochoka kwamba yani nashangaa sana kwamba ina maana huu mtaa wote watu wenzangu labda au majirani zangu wengine wanaweza wakawa wanalifahamu jambo kupitia mimi, ila mimi mwenyewe nikawa sijui.
Ni ujumbe gani labda ambao alikuletea huyo dada?
Huyo dada bwana alikuja kuniambia kwamba ambao ni siku ya leo sijui, maana ile ule ujumbe aliniletea jana. Yaani kwamba kesho ambao ni leo, kwamba mwanangu ndo siku ambayo yeye anatapikwa. Ehe, kwamba hilo joka lililomeza leo linamtapika. Mimi kwa kweli ule ujumbe mimi ulinishangaza sana. Lakini akaniambia hapo hapo usichoke kwamba mimi nimekufikishia ujumbe ukashangaa kwamba kwa sababu gani mimi huo ujumbe nimekufikishia. Ujumbe huu mimi nimekufikishia kwa sababu nimeambiwa ujumbe nikufikishie na mama mkwe wako. Mimi aliniita, kuniita huko akaniambia kwamba nikwambie yeye hakuwa na nia mbaya kuhusiana na mtoto wako. Kwamba mtoto wako yeye alifanya vile ili mradi na wewe utokane na haya matatizo uje kuwa na wewe tajiri baadaye. Ina maana hizo hela sijui zitakapopatikana za yeye mama ambazo za kuhusiana na huo Freemason ambao anautumia, kwamba zikitoka na mimi nitakuwemo katika hizo mali, jinsi huyo mama alivyonielezea. Mimi nikamwambia mimi nia yangu sio hiyo, mimi nia yangu ni mtoto wangu tu. Sihitaji utajiri wa aina yoyote ule. Yaani kuhusiana na mambo ambayo wao wanayafanya kupitia mambo ya Freemason, mimi kwa kweli sitaki kuhusika. Na wala simo na wala sihitaji. Ninachohitaji mimi ni mwanangu tu. Kama anatapikwa basi atapikwa ili mimi nipewe mwanangu akiwa mzima tu. Sihitaji maugomvi na mtu wala sihitaji maneno na mtu. Ninachotaka mimi ni mwanangu.
I see. Kwa hiyo kwa huo ujumbe ambao alikupatia wewe, jibu lipi ulompatia? Yaani kwamba unahitaji mwanao au nawe ikabidi uwe mpole kwa sababu umesikia kwamba kuna neema inakuja nyumbani kwako?
Kwa kweli kuhusiana na hiyo neema inayokuja nyumbani kwangu mimi hapana. Nishaikataa tangia mwanzo. Sihitaji wala sihitaki. Yaani hela zinazotokea kwa njia ambazo sio za kihalali, kwa kweli na mimi tofauti. Nina mikono yangu miwili, nitapambana, nitatafuta mali zangu mimi mwenyewe, lakini sio kwa njia ya design hiyo. Ehe, kwa kama mimi mwanangu kweli ana uwezekano wa kurudi kama jinsi walivyosema, basi naendelea kuwaombea Mungu mwanangu aendelee kutokea na apatikane tu kwa njia salama. Lakini haya mambo mengine ambayo wanayaleta wao, sijui kwamba mimi mali hizo zikitoka labda na mimi nitahusika. Kwa kweli mimi sihitaji mali ya mtu. Yaani hicho nasema sihitaji mali ya mtu yoyote.
ambayo inahusiana na mambo ya kichawi, sihitaji wala sitaki. Nilichokaa hapa nje leo mimi nimekaa ili nisikilize hicho kitakachotokea kuhusiana na mwanangu. Na yani hapa nimekaa naomba Mungu mwanangu atoke tu salama, nikabidhiwe mwanangu. Yeye kama ni mali zake ameshatimiza ahadi yake ya kuhusiana na mwanangu, labda ili mali zake zikamilike kwa njia ambayo ni sahihi, mwanangu alikuwa anahitajika, basi amchukashamchukua, kama anatapikwa kwa arudi salama tu. Hicho tu mimi ndo ninachokitaka.
I see. Kwa hiyo dada Latifa, wakati huo unamsubiria mwanao na kwa huo ujumbe ulioletewa, kuna masharti au taratibu zozote ambazo huyo dada alikwambia inatakiwa uzifuate ili kuweza kumpokea mwanao?
Taratibu ambazo aliniambia mimi nizifuate kwamba mimi niwe mpole, nisiongee, yani kuongea hajanikataza, ila isipokuwa nisisogee lile eneo la tukio. Sitakiwi mimi kuonekana. Na maana nitakaposogea mimi zile dawa zitaisha nguvu na mtoto wangu atashindwa kutoka. Na ndio maana mimi nimekaa tu kama mpenzi mtazamaji. Nimekaa hapa nje, sio kama sitamani kwenda kushuhudia, natamani, lakini masharti nilopewa ni hayo. Na mimi kwa sababu unamhitaji mwanangu, ndio maana nimekaa hapa nje nasubiria.
Dada Latifa, tukirudi upande wako wewe na Mama Salama, ina maana mmegonga mwamba sasa, inabidi muwe wapole kiasi hiki cha kukaa na kusubiri wale wao ndo wamalize taratibu zao wakabidhi mtoto. Ina maana yani issue hii imewashinda kabisa wewe na Mama Salama.
Kusema limetushinda sio kweli. Ina maana yeye angekuwa ameshindwa, yeye kama yeye kusema kwamba hatomrudisha huyo mtoto, sisi tungejua tunafanyaje. Kwa sababu hata sisi pia tulituma ujumbe. Mpaka yeye kunitumia ujumbe ule, hata sisi tulituma ujumbe kwanza wa utangulizi kwamba tunaomba aturuhusu tufanye yetu. Lakini na yeye akatutumia ujumbe huu kwamba na sisi tuwe wapole, mtoto anatoka leo. Na ndio maana tumeshindwa kufanya yetu. Lakini sio kama na sisi tulishindwa. Tunasubiria tu. Kama itashindikana kwa leo, basi na sisi tutaamua maamuzi yetu. Sababu na sisi tulitoa ujumbe huo, na yeye ndio maana akaturudishia ujumbe huo kuhusiana kwamba sisi tusubiri, na kwamba yeye yule mtoto sio kama alimchukua kwa nia mbaya. Alimchukua kwa nia hiyo ya kusema kwamba yeye afanikishe huo utajiri wake, na mimi katika huo utajiri kwamba na mimi nitahusika. Lakini mimi kuhusiana na utajiri wa mtu mimi sihitaji. Yaani nasema tu hilo, akaye akilifahamu. Sihitaji utajiri wa mtu yoyote unaohusiana na njia za kishirikina. Nitatafuta mali zangu mwenyewe. Kwa alivyosema vile inabidi mimi niwe mpole. Nikamtuliza na shoga yangu nikamwambia basi kuwa tu mpole, tusubirie ambao ni siku ya leo kwa sababu sio mbali. Tusubirie ili swala litakapofanikiwa basi inshallah tumpokee mtoto, maisha mengine yaendelee. Ila kama haitotokea hivyo basi na sisi tutajua tunafanyaje.
Pole sana dada Latifa. Lakini kwa jinsi ilivyo mmejiandaa kumpokea mtoto, najua ni mazingira yapi ambayo umeandaa, kwa sababu najua mtoto kweli alimezwa na ni issue ya kishirikina, ni issue ambayo ya kimiujiza miujiza vile. Unaweza ukashangaa unamchukua mtoto leo, kesho tena unasikia amepotea. Mazingira yapi ambayo umeandaa, au wewe umekaa tu unasubiri aje umchukue umbebe umwambie pole mwanangu?
Hapana, mimi sio boya kiasi hicho. Yaani hamna mzazi ambaye anazaa mwanae afu ategemee matunda baadaye, alafu leo hii yanakuja kumkuta matatizo, mzazi akakaa kalifumbia macho hilo swala. Sio kweli. Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia, hata mimi mwenyewe nimejiandaa namna ya kumpokea mwanangu. Yaani hata atakaporudi, na maana kuna kinga tayari nimeshaziweka kwa ajili yake. Endapo atarudi nizitengeneze, nimrudishe katika njia ambayo ni salama, na sio njia tena ambayo ya kufanya yeye aje kwa labda atachizi au taira, kwa sababu kule huwezi jua aliyoyapitia ni mangapi. Kwa hiyo anaweza karudi ukasema nimempokea mtoto, kumbe umepokea mzuka, sijui mzimu, sijui kitu gani, msukule. Kwa hiyo siwezi nikampokea hivi hivi, lazima na mimi niwe nimejiandaa. Kwa hiyo hata na mimi na vitu vangu ambavyo nimejiandaa, atakapotoka basi na mimi nitavifanya kwa ajili yake. Lakini sio kama nimekaa kiboya boya hivyo, hamna mzazi ambaye yuko hivyo.
Okay, habari njema ni kwamba wanatapikwa wote wawili. Haya maandalizi inaonekana ni maandalizi ya kumpokea mwanao tu. Kumbuka anatapikwa yeye na baba yake. Yeye baba yake vipi? Kuna maandalizi yoyote ambayo umeyafanya au wewe umeamua tu kuachana na hizo habari tena?
Yaani kusema kuhusiana na mwanae, yani mama nani, mama Hasani, kwa kweli tena mimi nimeshakata tamaa. Na kutokana na ushauri wa watu mbalimbali ambao wananigaia mimi mpaka dakika hii kwamba Latifa, umehangaika vya kutosha na wewe mwanaume, hebu fanya maisha yako. Hadi watu wanafikia hatua ya kusema wengine watanipa hadi msaada. Sasa kwa nini wakwaze?
Yaani nimechoka kwa sababu hatua niliyofikia mimi mpaka sasa hivi ni maskini kiasi hichi, nalala chini ni kwa sababu ya huyo huyo mwanaume. Kwa hiyo yani hata kama hizo mali zao wamezipata naye na mama yake, basi wafanye tu maisha yao kwa kweli. Yaani kuhusiana mimi na Hasani siwezi kuongea sana. Namwachia na yani naachia tu watu labda waendelee kunipa ushauri mbalimbali, kwa sababu mimi mwenyewe kwa kusema mimi mwenyewe nifikirie kuhusiana na yeye tena akili yangu ishagota. Nimechoka. Yaani hapa nilichowaza na ninachokifikiria na kwa ajili mikono yangu nimenyoosha kwa ajili ya kupokea ni mwanangu tu na sio mtu mwingine.
Sasa endapo ikitokea mama Hasani akimruhusu Hasani arudi nyumbani na Hasani maana yake anakuja moja kwa moja kwako, utampokea au hautampokea?
Kwa kweli kwa hilo siwezi kuongea. Sijajua kitakachoendelea baada ya hapo. Siwezi kuongea kwa kweli. Naombeni tu mniache.
Okay, dada Latifa, bana mimi huwa ni muwazi sana, siwezi kuficha ficha mambo. Inasemekana kuwa hata yule mtoto sio wa Hasani na mama Hasani alihitaji kafara ya kwamba ni damu yangu mimi, kwa lazima nimtoe huyu mtoto ili kafara itimie. Hayo maneno yaliyokuwa anasema kuwa huyu mtoto mbona hahusiani na kina mama Hasani ni kweli au basi tu ni watu wameamua kuzusha?
Haya maneno sio kweli. Na haya maneno kama kuthibitisha sio kweli, tulithibitisha pale yule mama alipokuja kumchukua yule mtoto na akafanikiwa kwenye jambo lake. Ina maana alienda kule kummezesha yule mtoto kwenye lile joka na akafanikiwa. Kwa hiyo kama alifanikiwa, ina maana ile ni damu yao. Huyo anayesema kwamba ile sio damu yao, ina maana yeye ndo alozaa na Hasani au ni mimi? Kwa sababu mimi ndo nilozaa na Hasani na mimi ndo ninayejua baba wa mtoto. Siku zote mama ndo anayefahamu baba wa mtoto. Mimi sio chizi nimng'ang'anie yule kwamba ni mtoto wa Hasani. Ina maana kama mimi ningekuwa na mwanamume wangu mwingine ambaye anahusiana na hayo mambo ya kuhusiana na yule mtoto, mimi nisingetaka mwanangu apate hizi shida ambazo anazipitia, ambazo hazihusiani hata na yeye. Ina maana kama ana damu yake yeye angeenda kwenye damu yake. Ile ile ni damu yake yeye. Na ndio maana hata jambo lake yule mama limefanikiwa kwa sababu yule ni damu yake. Ingekuwa sio damu yake, ina maana katika lile swala la Freemason ile issue isingetiki. Kwa hiyo ina maana Mama Salama mimi ndo alitrendisha, na Mama Salama mimi yule ni shoga yangu. Nishasema. Kwa hiyo kama mimi ni shoga yangu nilishamuita nikamuelekeza, akasema bwana mimi ulinikwaza ndio maana nikaamua na mimi nitrendishe hayo niliyoyatrendisha. Imradi tu watu wapate ya kusema. Kwa hiyo hata kama watu wanapata ya kusema, kama wao wenyewe hawajafikiria kwamba kinachoendelea baada ya hapo ni kipi, basi watajijua wenyewe.
Bana, majibu umeyapata kuhusu ule mtoto.